Azam anachaka karata yake nyingine tena dhidi ya AC Maniema kutoka nchini Kongo, mchezo ambao utawapa tiketi ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali kama endapo watashinda na kwenda kushinda mchezo mwingine dhidi ya Wydad. Tunakwenda kuangalia kwa undani zaidi Azam wanapaswa kuwa bora wapi na kufanya nini ili kuweza kufuzu hatua ya robo fainali, kwa maana michezo yote ipo mikononi mwao. Hii ni The Golden Boot, mimi ni Yusuf Mpuma, niko na Leopard John, mchambuzi wa Al Ahly, huyu atatuambia kwa undani zaidi ni kipi hasa kinapaswa kufanyika. Leopard, mchezo mwingine wa Azam wanacheza dhidi ya AC Maniema, walipoteza kwa goli 2. Ili kulevel aggregate wanatakiwa kushinda kuanzia goli 3. Tuanzie hapo. Azam katika mchezo wa kesho dhidi ya AC Maniema utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yeah, of course utakwenda kuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia kundi lilivyo, Azam anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 6, and then AS Maniema nafasi ya pili akiwa na alama 9, and then nafasi ya kwanza ikiwa inashikiliwa na Wydad Casablanca akiwa na pointi 9. So Azam FC anakwenda kucheza na mpinzani ambaye mechi ya kwanza alipasuka bao 2-0 katika uwanja wa Stade Martyrs kule DRC. Lakini safari hii anakwenda akiwa na advantage akiwa katika uwanja wa nyumbani kwa maana ya New Amaan Complex Zanzibar. And then inakwenda kuwa ni mechi ambayo hatima ya Azam FC ndio ipo hapa, kwa maana kama akifanikiwa kumfunga AS Maniema hata bao 1-0, Azam FC anafikisha alama 9 ambazo atakuwa sawa na AS Maniema. And then mechi ya mwisho ambapo Azam FC atasafiri kuelekea katika nchi ya Morocco dhidi ya Wydad Casablanca.
Wydad alipotoka Aziz Ki
Yeah, of course. And then AS Maniema atakipiga dhidi ya AS Oto. Inakwenda, I mean, atakwenda akipiga dhidi ya Stellenbosch.
na Nairobi United.
Na, yeah, of course, Nairobi United.
Nairobi United. Kibonde wa kundi hana pointi hata moja.
Yeah, of course, unaona jinsi ambavyo kundi lilivyogumu. Kwa hiyo Azam FC analazimika ampige nyingi
Maniema Union.
Of course AS Maniema kwa sababu aweze kubalance kwenye ile aggregate. Kwa maana mpaka sasa hivi Azam FC amesha, yani kwenye aggregate yuko nyuma kwa bao 2-0 ambazo alizipoteza katika uwanja wa Stade Martyrs kule DRC. Lakini Azam FC imekuwa ni timu ambayo kwenye kila mchezo wamekuwa wana create nafasi nyingi, lakini kuchange hizo nafasi kuweza kuwa mabao ndio imekuwa shida, kwa sababu eneo lao la kushambulia, kwa maana Jeff Kitambala Bora amekuwa ana struggle kwa sehemu moja ama nyingine mpaka hivi sasa akiwa na bao moja kwenye hii michuano. Unakuja kuangalia sio wastani mzuri kwa mshambuliaji kama Kitambala Bora ambaye yeye kwenye klabu ndiye ambaye anategemewa. Kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya vijana wa Nairobi United, Azam FC walionekana kuwa bora kwa sababu walikuwa wanacheza na mpinzani dhaifu ambaye kimsingi Azam FC ndio ambaye alikuwa anapewa nafasi kubwa, lakini bado ulikuwa unaona kwenye lile lile eneo Azam FC walikuwa wana struggle. Azam FC wanajivunia kuwa na kocha ambaye kwanza analifahamu vyema soka la DRC. Ni kocha ambaye ameshawahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya DRC Congo, the Leopards, lakini pia ameshawahi pia kuwa kocha wa timu ambayo imeshawahi kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
RS Berkane mara mbili.
So ana hiyo rekodi nzuri kwa sehemu moja ama nyingine. And then pengine anaweza kawa anaifahamu vizuri AS Maniema kuliko mchezaji mwingine yoyote ambaye anaifahamu, pengine Kitambala Bora ambaye naye pia alitokea msimu uliopita kwenye hiyo klabu. By the way, Azam FC wana faida ya kuwa katika uwanja wa nyumbani, na always katika uwanja wa nyumbani lazima wa show something. Kumbukumbu mbovu kwa upande wao, mechi ya mwisho akiwa katika uwanja wa nyumbani ameshawahi kupoteza mbele ya Wydad Casablanca bao 1-0.
Ndio.
So kwenye mechi mbili ambazo Azam FC amecheza, mmoja ameshinda, mmoja amepoteza. Kwa hiyo kwenye wastani hapo ni 50 ya 50. Kama AS Maniema akiingia kwa kujiamini and then akaiheshimu Azam FC and then akaweka mipango yake madhubuti, huenda tukashuhudia AS Maniema ambaye AS Maniema yeye ambacho anakitafuta ni alama moja pekee ambayo itamfanya kuweza kufuzu hatua inayofuata, kwa maana Azam FC hataweza kuzifikia hizo alama kwa sehemu moja ama nyingine.
Tuchukue calculator sasa hapa chini tupige hesabu zetu tuone Azam anapaswa kufanya nini ili kwenda robo finali. Azam amebakiwa na michezo miwili dhidi ya Wydad na Maniema mwenyewe. Maniema Union ikashamaliza mpinzani wake mgumu, Wydad ikashacheza home and away. Amebakiwa na mchezo dhidi ya Azam na Nairobi United. Azam anapaswa kufanya nini hapa ili yani moja kwa moja ili afike pale robo finali?
Kwanza kwenye hatua kama hizi ndizo ambazo unamhitaji kocha aweze kuwa very very professional.
Tuangalie kwanza kwa hii michezo miwili iliyobaki, Azam anapaswa kufanya nini?
Kwanza ni Ni kujiamini na kuweza kuwa umoja kama klabu. Ndio maana nimesema kwenye mechi kama hizi unamhitaji sana professional wa Florent Ibenge kuweza kuwa bora mara 10 ya yule ambaye unamfahamu. And then mchezaji kama Faisal Salum Abdallah Feitoto lazima awe bora, Jephte Kitambala bora, wakina Shekina Diakite, wakina Sadio Kanouté, wakina Himid Mao Mkami lazima awe bora, kwa maana hao wote ndio ambao wana experience kwa sehemu moja ama nyingine kwenye kikosi cha Azam FC.
Dia Kite.
Kwenda katika uwanja wa Mohamed wa tano sio mchezo. Kuna muda lazima uwe na experience, lakini by the way asilimia kubwa ya players wa Azam FC hiyo experience wameshaipata. Wengine wameipata katika michuano ya AFCON hivi karibuni ambayo imemalizika, mtu kama vile Pascal Msindo, Salim Mwaikenda, Zuberi Foba, hiyo experience wameipata katika michuano ya AFCON, so kwa hiyo wanayo. Kwa hiyo Azam FC kwanza lazima wafocus kwenye mchezo wao akiwa uwanja wa nyumbani. Kwanza wahakikishe wanamfunga AS Maniema. And then sio tu kumfunga, lazima wamfunge ili mradi kuvuka aggregate, kwa maana wawe juu, angalau ashinde bao 2-2 and then baadaye mambo mengine yafuate, ama afunge bao 3 ili mradi awe na uhakika mazima.
Tatu.
Lakini kwenye mechi kama hizi kupata bao 3 kama hizo ni ngumu, lazima utumie njia ama jitihada binafsi uweze kuzipata hizo pointi 3. Yaani hapo lazima players wajitoe kwa 100%. Benchi la ufundi lijitoe kwa 100% na timu iwe kama kitu kimoja, ndio kitu kama hicho unaweza ukakipata. Kwa hivi karibuni Young Africans wameshawahi kufanya hivyo na wakatengeneza njia ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa maana kwenye mpira kuna kila kitu ambacho kinawezekana. Kwa maana Azam FC anaweza hata akaenda akaforce sare mbele ya Wydad Casablanca and then akaombea Nairobi United aweze kufanya maajabu ya Musa, kwa maana kumfunga AS.
Maajabu kwa Nairobi kwa AS Maniema.
Inawezekana shehe.
Labda mvua itokee chini iende juu.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana chini ya jua, na Azam FC njia yake bado ipo, lakini imekuwa ina mabonde mabonde mengi, kwa sababu ukipiga hesabu za kawaida kama vile zinakuja zinakataa hivi. Lakini by the way wana timu nzuri, benchi la ufundi nzuri ambalo kama wakijiorganize kwenye hizi mechi mbili wakacheza kiubunifu na kiweledi mkubwa, Azam FC anaweza akaweka historia yake ya kwanza kufuzu hatua ya robo finali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Au sio? Nikushukuru sana Leopard John. Kitu nilichokichukua kutoka kwa mchambuzi ni kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua. Azam, mnachopaswa kukifanya ni kuchanga karata zenu vizuri dhidi ya Maniema na Wydad Casablanca. Kila kitu kinawezekana, ni kuchukua pointi 6, kuongoza kundi na kufuzu hatua ya robo finali. Hii ni The Golden Boot, nilikuwa na Leopard John na mimi ni Yusufu Mpuma.